Yeah. Leo tunataka tuonyeshe kitu tofauti. Unajua wengi wamenizoea kwenye kuhubiri, lakini nataka niwaambie kwamba mimi ni mpishi mzuri sana, Chief Cooker. Chief Cooker, yani ukihitaji kunialika nikupikie chakula chako vizuri, ila unanilipa, sio bure, na kupikia kwa malipo. Ni mpishi mzuri. Leo napika pishi la ndizi. Kule kwetu Mbeya tunapenda ndizi. Kwa hiyo leo nimeona nipike ndizi. Usiniulize mke wangu yuko wapi, yuko nyuma ya kamera. Leo nimemwambia leo nitakusaidia kupika kama vile ambavyo unanipikiaga. Leo nitakuandalia, nitakunawisha mikono, nitakupikia na ukitaka nitakulisha pia. Kwa nikamwambia shika kamera tufunze watu kupika ndizi. Ndizi ya leo tunapika ndizi ya samaki, samaki sato. Onyesha sontojo kwanza hapa watu wameze mate kidogo. Naliona sontojo hilo. Ehe. Hilo sontojo. Hawa samaki wangu sitaki wavunjike vunjike, ndio maana nawabembeleza bembeleza samaki sato. Sasa samaki ili wawe wazuri, kwanza tulianza kukaanga vitunguu. Tumekaanga vitunguu na mafuta, tukaweka karoti, tukaweka nyanya. Tulivyoweka tukaweka ndizi, tukazikaanga ndizi. Tulivyozikaanga ndizi tukapima maji. Nikapima maji ambayo najua yanatosha. Ndizi zangu hizi ni zile ndizi laini, sio yale magumu ambayo ukila mpaka meno yanang'oka. Hizi ndizi ni ndizi laini. Sasa hapa kuna tui, ile inaitwa tui la nazi, kitu cha nazi, kitu cha nazi. Tunaanza kuweka tui letu la nazi kwanza, tunalikoroga vizuri kwanza. Mimi nataka nilikoroge kidogo. Ehe, naanza kulimwagia hiyo. Ehe, unaona kitu kinavyoanza kunani mpaka mama Prophet mwenyewe mate yanamdondoka. Umeona hicho kitu eh? Hiyo ni nazi. Hiyo ni nazi. Hey. Etatilio Jose. Hey. Unaona? Hili pishi sio pishi la gharama wala sio chakula cha gharama. Hiki chakula ni chakula simple cha bei rahisi. Yaani vyote hivi yani havijatumia hata hela kubwa sana, ni kidogo tu. So leo nimetamani kula ndizi. Kwa hiyo tutaendelea. Nataka uone mpaka mwisho. Unajua mimi nimekaa sana na bibi yangu kule Tukuyu. Nimekaa sana na bibi yangu, na unajua ukikaa maisha na bibi, alafu bibi akikupenda sana, muda mwingi utakaa jikoni. Kwa hiyo mimi swaga zangu nyingi ilikuwa nikitoka shule nakaa jikoni najifunza mapishi. Najifunza mapishi kwa bibi yangu, japo alikuwa anapika kikijijini, lakini mimi sasa nimeongezea na ujuzi wa mjini kuweka vikorombwezo. Kwa hiyo tutakuwa na pishi letu la ndizi. Kwa hiyo niwakaribishe sana kula. Kula ni bure, hakuna malipo yoyote. Na niseme kwamba hakuna kitu kizuri kwenye ndoa kama kusaidiana. Hakuna kitu kizuri kwenye ndoa kama kusaidiana. Unapomwoa mwanamke haimaanishi kwamba yeye ndo atafanya kila kitu kwenye nyumba. Unapomwoa mwanamke sometime mpumzishe, mwambie pumzika na mimi nifanye. Kwa sababu Biblia inasema mwanamke ni msaidizi. Kama mwanamke ni msaidizi, maana yake anakusaidia, lakini kwa lugha ya msaidizi maana yake majukumu yote ni ya kwako wewe mwanaume. Kwa hiyo anakusaidia. Ndio maana leo nikasema msaidizi wangu we, kaa pembeni, nikupikie, nikutengee na kuletea pale. Umesikia wife? Na kuletea pale unaponileteaga na kulisha. Leo nakulisha. Unaona kitu chetu kinachemka vizuri. Yaani mzee, yeah. Hey, hebu sogeza tu waone. Hicho kitu cha nazi kinachemka. Yeah. Samaki wangu wako juu hapo wanaelea. Sitaki wavunjike vunjike na wabembeleza samaki sato. Kwa hiyo ili sasa ichemke vizuri tunafunika. Jamani, mfuniko wa jikoni hautakiwi uwe mfuniko wa gharama.
Mifuniko ya gharama inaondoa ladha ya chakula. Au usionyeshe sana mfuniko wangu bwana. Unaona, mifuniko ya chakula inatakiwa iwe ya ovyo ovyo kama huu. Yaani wa ovyo ovyo kama huu ndio pishi linakuwa tamu. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba mwanamke anafurahia sana ukimpikia chakula kama anavyokupikia. Umeona? Ukimpikia chakula kama anavyokupikia anajisikia raha, anajisikia vizuri. So mambo ni kusaidiana, ndoa ni kusaidiana. Kwa leo maji ya kuoga namuwekea, sijui leo nimepewa nini. Hey, leo hey, maji ya kuoga namuwekea, naenda kumuogesha mwenyewe na ninamfuta maji, nampakaza mafuta, namlaza, namfunika shuka vizuri, analala vizuri. Namuombea ataamka kesho asubuhi. So Mungu awabariki sana. Pendaneni, maisha ya ndoa ni mafupi kwa sababu mnapokuwa mmeoana kuna kipindi kifupi tu cha ndoa. Mwisho wa siku mnakuwa wazee na mkisha kuwa wazee mnakufa. So mkiwa vijana pendaneni, peaneni ule upendo wa moyoni. Sifanyi hivi kwa kuigiza, mke wangu anajua. Yaani mimi nikiamua siku hiyo kupika napika. Na wala sina mambo mengi. Napika mapishi ambayo ninapenda kupika. Jamani, katika kitu kinanisumbua sana kupika ni ugali. Kwa sababu hata kula ugali siupendi vizuri vizuri. Nakulaga akipika mke wangu ndo nakula vizuri, lakini ugali naupika mimi huwa siupendi. Lakini ninapenda zaidi kupika vitu simple simple kama maharage. Yaani ukitaka mpishi maarufu wa maharage Tanzania ni mimi. Na nikiingia kwenye mashindano ya kupika maharage nafikiri dunia yote naweza kuwa mimi. Maharage nikikupikia yanakuwa vizuri, hata kama upendi maharage utakula. Na kitu kingine napenda kutengeneza ni juice. Napenda kutengeneza juice ya matunda fresh. Na kwa sababu ninapenda juice, so huwa naweza kufanya utundu mwingi sana katika kutengeneza juice, na nikatengeneza juice nzuri tamu yenye viwango vya juu. Lakini pia wali napenda kupika, ila kuna sometime wali huwa unanishinda, nazidisha maji. Ama wakati mwingine niliwahi kupika Pasaka, ilikuwa ni balaa. Nimwambia siku hiyo mke wangu, nataka leo nipike pilau Pasaka. We, hey, niliharibu pishi la mke wangu siku hiyo, tulihaha. Alafu tulikuwa hatuna hela nyingine, tumegharamia vitu, tumenunua vitu, nikaharibu siku hiyo. Hata Pasaka yetu ilienda vibaya, yani hatukuenjoy kabisa kwa sababu niliharibu chakula. So toka hapo nikaachana mambo na kupika wali, nikasema mimi nitakuwa mpishi wa ndizi. Zikifika zamu ya kula ndizi, mimi nitapika ndizi. Kwa hiyo ndio maana unaona ndizi sina pressure. Ujue ndizi zinajipika zenyewe. Ndizi wewe ni mpangilio tu wa viungo, unaona, tofauti na wali, mara sijui umekauka maji, mara sijui bado unatafunika, mara masharti kibao. So ndizi napenda kupika, tambi napika, kitu gani kingine, vitu vingi napika, viazi ya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, pendaneni. Upendo, Biblia inasema upendo wa ndugu na udumu. We, hey. Uwi. Hii ndizi baba, hii ndizi iko poa. Samaki wangu wanazama, sitaki wazame jamani. Ehe. Ya, bado tunataka tuile tulichemke vizuri ndio likolee, yani ndizi ingie, yani nazi iingie mpaka ndani. Sasa nyie mnaojifanya mmesomea mapishi mkianza kunikosoa kwenye comment section nitawa block. Hapa usinikosoe, hii ndio pishi langu na mimi nimepika vile ninajua, lakini naamini nimepika vizuri, chakula kizuri. Tutasubiri wanangu na mke wangu watakapokuwa wanakula waonje, waseme ni tamu au sio tamu. Ya, Mungu awabariki sana. Saidianeni, saidie mke wako, mfanye mke wako afurahi, mfanye mke wako enjoy. Yaani mfanye mke wako asione kama mtumwa. Mfanye mke wako aone kwamba ameolewa na mwanaume mwenye akili zake. Wengi wanasema au ukiwa unapika sijui eti umewekewa madawa, unapika unafua, ni kitu cha uongo. Asikwambie mtu, hakuna dawa yoyote mimi nimewekewa leo kupika. Yaani dawa ambayo yenye nimewekewa kupika ni upendo ambao amenionyesha, kunijali, kunithamini katika kipindi chote nimemuoa. Ndio sababu nikifika mahali nikikumbuka yale anayoyafanya kwangu, najisikia kwa nini na mimi nisimfanyie pia yeye.
Nadhani pia yale ninayoyataka yafanye, pia na yeye anataka, kuna vitu anataka nifanye. So ni vizuri tusaidiane, tuwezeshane. Ndoa tunaweza kusema ndoa ni kipindi cha mwisho cha kufurahia maisha. Mkiwa wazee, mtakuwa wazee ambao hata hamwezi kuenjoy. So katika ndoa jipeni nguvu, mtiane moyo. Usimfanye mwanamke kama mtumwa, usimfanye mwanamke kama kitu ambacho kituko. Mfanye mwanamke enjoy, lakini pia na wewe mwanamke mfanye mume wako afurahi. Unajua si wanaume ni kama watoto. Yaani ukinifurahisha nitakupikia kama hivi, na ukinikasirisha nitachelewa kurudi nyumbani. So ukiona nimewahi kupika mazee, ujue kuna kitu cha ziada kimefanyika. Upendo wa ndugu na udumu, na msiache kukarimu wageni. Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu kwa kipindi hiki. Nafikiri kwa namna hii itabidi niendelee na kipindi cha mapishi. Mara ninaona nikiposti mahubiri, hamuangalii mahubiri, wanaoangalia ni wale walio katika roho na kweli. Sasa naona leo mko wengi mnaangalia mapishi ya nabii. Nabii pia huwa anapika. Nabii ni mtu. Kwa hiyo usije ukahisi nabii ni malaika. Nabii pia huwa anapika, nabii pia huwa anafua nguo, nabii pia huwa anaosha vyombo. Sio limbwata, yani sio dawa, bali ni upendo ambao natamani. Sometime huwa natamani mke wangu pia afurahi kama vile mimi ninavyofurahi akifanya kazi, nafurahi pia, nafurahia pia akibarikiwa kupitia kile nimepika. So I think ndizi zetu ziko tayari. Ziko tayari, kilichobaki ni kupakua tu tuweze kula. Yeah. We.
Limenoga. Limenoga.
Unaona? Ndio. Sawa. Hiyo ndio ndizi iliyopikwa na nabii wewe. We, kwanza ina upako wa kinabii, lakini pia ina ufundi wa mapishi. So karibuni sana, karibuni sana.
Ya, ndizi zetu zimeshakuwa tayari
Na zimepakuliwa. Sasa mimi nimewawekea kwenye hotpot hapo. Kila mmoja ajisevie na walete mrejesho. Je, ndizi ni tamu ama sio tamu? Watatuambia. Huyu ni Mama Prophet sasa, na yeye ana hamu, anataka kuona vile ambavyo pishi limepikwa. Milka, unasemaje?
Kabla sijala naona chakula kitamu.
Ni kitamu kabla hujala. Joshua,
Kabla sijala nakiona chakula kizuri.
umejuaje kama chakula kizuri na ujala? Eti Milka, umeonaje chakula kizuri na ujala? Umejuaje kama ni kizuri na ujala?
Manake utaambiwa unapika wewe
Kwa nikipika mimi?
ndio kinakuwa kizuri zaidi.
Wewe unamkosea mama yako.
Wow.
Kwani mama yako akipika akiwe kizuri?
Kinakuwa kizuri.
Au kwa sababu ni cha baba, ni cha baba ndio kinakuwa maalum eh?
Special baba.
Ndiyo.
Haya, onjeni sasa mnipe max. Jamani karibuni, haya ni matunda, ni mapapai, usiogope, ni mapapai na parachichi tu, hakuna kitu kingine. Ya, mapapai na maparachichi na ndizi hizi hapa. Huyu ni Mr. Joshua, Mr. Tanzania huyu. Yeye na Tanzania yake anaipenda sana nchi yake. Kwa hiyo wanaanza kula sasa, watatuambia je, ni namna gani. Wewe ni Milka.
Ni kitamu sana.
Joshua unasemaje?
Ni kitamu sana.
Ni kitamu sana eh? Umependa? Sawa sawa, piga makofi sasa kwa dadi. Haya, namsubiri Milka, naona anasikilizia. Sema mwenyewe.
Mimi.
Mama, chakula ni kitamu sana. Yaani kizuri hadi kitamu.
Umefurahia?
Yes.
Sawa.
Ngoja tuone mama mtu naye.
Kwa kweli.
Mpishi origin.
Yaani mpishi wa leo mpaka amenizidi.
Waelezee hao kwenye kamera wanaokuona.
Mpishi wa leo mpaka amenizidi. Yaani hebu oneni jamani. Yaani kama kijapikwa na mwanaume. Kwa kweli ni kitamu. Nakukaribisha.
Unawashaurije wanaume ambao hawapendi kupikia wake zao?
Mimi nawashauri wao wanapikia wake zao. Kwa kweli leo tumeenjoy kama familia. Tumepikiwa na baba. Sisi tumekaa pembeni, mimi nilikuwa tu nyuma ya kamera. Yaani kwa kweli chakula ni kitamu. Yaani ni kitamu sana. Karibu tu, karibu ule kwa macho.
Ya, basi Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema. Tukutane kipindi kingine. Sasa hivi
Hichi kipindi kio kinaendelea bado.
Unataka kiendelee? Kiendelee. Kesho tutapika nini? Maharage.
Itakuwa vizuri pia.
Kesho tutapika pishi la maharage.
Kio kinaendelea kwa kweli. Na mimi hata wanaonitazama nao watatamani hichi kipindi kio kinaendelea. Hata kama hawaonji lakini watatamani kio kinaendelea.
Kweli eh? Haya, asanteni sana. Basi Mungu awabariki sana jamani. Karibuni tu kula sasa, ndio hivyo. Naona wanafurahia baraka ya Bwana. Wanafurahia baraka ya Bwana. Ya, basi Mungu awabariki sana. Nataka tupate mrejesho baada ya watu kula. Vipi, mbona unapumua? Eh?
Joshua, nikuongezee? Eh?
Hapana.
Nikuongezee kidogo tu.
Hapana.
Mimi nikuongezee?
Vipi wewe? Jamani, watu walipania kula ndizi aisee. Naona watu wamekula ndizi mpaka basi yani. Yaani ndizi zilikuwa tamu kiwango cha kwamba watu wamekula mpaka hawana hamu. Mili tukuongezee?
Nimeshiba.
Eh?
Nimeshiba.
Joshua,
Ndo nimeshiba kabisa kabisa.
tukuongezee?
Hapana.
Haya bwana.